Ni exclusive interview na Juma Nature Kiroboto kutoka Temeke, na sasa hivi sio TMK tena, ni TNC ambayo tunazungumzia Temba, Nature na Chege wakiwa kwenye project ya pamoja chini ya P Funk Majani, producer mkubwa sana huyu, ameamua kuwakutanisha hawa ambao ni wakongwe kwenye muziki, lakini wamefanya kazi kubwa sana. Juma Nature, mambo ni aje?
Mambo fresh.
Kwema kabisa.
Yeah.
Kalia kalia ndi ile studio nilikuwa nasemaje ile?
Imudi pale pale, maana yake ni kwamba tumerudi tena.
Mmerudi tena.
Yeah.
Ah, okay. Nimefurahi kuwaona kwenye project mpya ambayo ni TNC na sio Temeke.
Yeah.
Kuna tofauti gani kwanza ujio huu na ule ambao mlikuwa zamani?
Utofauti upo kwa sababu watu ambao waliwamise wameamua turudi tena. Hata kazi zinazofanyika sasa hivi zina utofauti wa kisasa na wa zamani kidogo. Tumechanganya ladha tuseme. Lakini lengo kuu lilikuwa kukutanisha watu ambao tulikuwa tumeseparate kuna kipindi. Kila mmoja alikuwa anafanya kazi zake. Kwa hiyo kuna na TMK family ambayo nilianza nayo mimi mwenyewe toka mwanzo. Alafu pia nikawa na wanaume halisi, alafu wenzangu wakabaki huku, baadaye mpululu mpalala. Hatuweza kujua shetani liliingia vipi. So washabiki walikuwa wanaumia. Sasa lengo letu la kurudisha hii clan sio kuwasumbua mashabiki. Si nataka mashabiki wafurahi kama walivyofurahi mara kwanza. Washamisi sana Mapanga Sha. Na safari hii sio Mapanga Sha, wametumisi na sisi. Ndio maana umeona tumekuja kwa ajili ya watu watatu. Wengine wapo. Lakini hao sasa kuna time kwanza tufanye hii, tusimame, tuoneshe mashabiki wetu bado tupo. Kwa sababu tulikuwa tofauti. So tumeamua kurudi kwa mashabiki wetu na imani watatupokea kwa mikono miwili.
Okay.
Yeah.
Chemistry uliimisi sana. Chege, Temba, ulimisi sana chemistry namna hii.
Yeah. Ni kweli kwa sababu kama from the beginning mmeanza mkiwa pamoja afu mkapata mafanikio pamoja. Yaani tumeanza pamoja tu kwenye kuhustle, kwa sababu sisi tumeanza kwenye muziki mgumu sana. Ndani ya muziki mgumu tumeanza na tape. Tumeanza na tape, imekuja CD mpaka imekuja, maana kurekodi tulikuwa tunarekodi na ile kanda zinazunguka hivi. Sijui watoto sasa hivi watazihitaji, labda wasome kwenye vitabu vya music. Ni kitu ambacho unaweza ukarekodi mwisho mara tatu, lakini sasa hivi unaweza ukarudia mara 20. Ina maana ni muziki simple sana wa sasa hivi. Utofauti wake ni kwamba muziki wa zamani na sasa, wa sasa hivi una mafanikio ya mchele, koka, chapati, kongolo.
Ah.
Yaani una mafanikio ya kupata pesa. Unarekodi faster, ila muziki wenyewe unakuwa hauiti wa sasa hivi. Ushanielewa? Tofauti na sisi ambao tumetoka nao kwenye nguvu. Kwa sababu sisi tutoka na Mungu moja kwa moja. Watoto wengi wa sasa hivi walikuwa wanakuja na wanaiga. Kwa hiyo wanapiga simple kwa sababu ya digitality. Kwa sababu kulikuwa na analog, sisi tulikuwa na analog, tumeanza nayo mpaka tumeikuta digitali. Mungu alisema mtakuwa hai mwafundishe wanaokuja.
No.
Sasa kuna wajukuu sasa hivi wanafuata.
Okay.
Sasa tufanye nini ili tuzidi kuwepo kwenye uhai huu ambao anatupa sisi Mungu? Lazima tufanye hivyo ili kuwafundisha vizazi ambavyo viko chini. Tulivyovizaa vingine ni tuseme ni wajukuu zetu waje kukuta muziki ambao kama sisi tulivyokuta kwa kina Bob Marley.
Nikisema nizungumzie Nature namzungumzia P Funk Majani. Ameplay part kubwa sana kwenye mziki wako, kwenye maisha yako. Ni kweli hili?
Ni kweli. Ni kweli katika international level kumtaja P-Funk umetaja kitu kingine kabisa. Mfano wa kuigwa. Yeah.
Ni kitu gani unakikumbuka kwa P Funk enzi zile, una chochote, una nafasi, unaanza kufanya naye kazi, lakini nini unakikumbuka enzi zile?
Nakumbuka kwa P-Funk ulikuwa huwezi kwenda kurekodi ovyo ovyo. Yaani tuseme chemistry tu, yaani Mwenyezi Mungu ana chemistry zake. Ndio maana umeona Temba na Chege na nani tumerudiana tuko pamoja. Ni chemistry ambayo hiyo inakuja inavurugwaga na shetani, afu Mwenyezi Mungu anasema hakunaga. Yaani nyinyi lazima mtafanya kazi, watu wanawahitaji nyinyi. Ndio chemistry. Na ndio maana umeshangaa tuko na Majani huyo huyo tena unaomtaja wewe. Wakati tulikuwa tofauti. Huyu anafanya kazi zake, huyu anafanya kazi zake, huyu anafanya kazi zake, huyu anafanya kazi zake, maisha yanaendelea. Lakini for revolution of music industry ya Bongo, yaani ukitaja TMK kwanza ni kitu kingine. Sasa hii TNC inakuja kuonesha watu kitu kipya kwamba hawa ni wale wale, lakini wamejaribu kufanya kitu fulani ambapo different. Kwa mfano mdogo tu, unaona Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan wako Wu-Tang Clan ambao 11, 11 sijui, alafu kuna 36 Chamber.
Wako 36 waliobakia, ambapo humo utakuta watu wengi tofauti. Utakuta Redman na watu wengine, ushanielewa. Sasa nikisema hivi kwa watoto wadogo hawezi kunielewa, lakini ma common people wanaelewa nikitaja hivyo. Ndio iko hivyo. Kuna ubadilishano fulani, yani katika muziki ndio iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. So sasa hivi mashabiki wategemee vitu vizuri sana kutoka kwenye hii album ambayo inatoka. Na ndani ndani ya album tumemsikia hapa Chege akizungumzia kwamba itakuwa na majibu mengi sana ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa ndani yake.
Yeah, of course. Kwa sababu mambo mengi nadhani behind the scene watu wengi washaongea hapa nyuma kabla mimi sijaja. Lakini nadhani hatutopishana kauli kwa sababu ni yale yale tu. Mengi watayajua na mengi watayahoji. Siku tukiwa kwenye full nani unasema conference sijui yeah, tutakuwa na waandishi habari wengi, tutaweka wazi.
Mtazungumza. Okay. Okay. Lakini Nature, umeishi vizazi vingi vya mziki na mpaka sasa hivi huko. Tumeona nyimbo zako nyingi zilikuwa za kuelimisha jamii, zilikuwa hivyo za bata za bata. So far mziki sasa hivi unauonaje?
Muziki sasa hivi unaendelea vizuri, isipokuwa tu kuna mapungufu machache. Unajua kizazi chetu sisi tulifundishwa sana maadili, yani tulikuwa waoga sana kumpotosha mtu. Lakini sasa hivi kila klabu unaenda, nyimbo zinazopigwa somehow mimi nakuwa sizielewi. Napenda midundo tu, lakini jinsi wanavyoandika uandishi wao hauniridhishi. Nafikiri kwa upande wangu tu, sijui wengine, lakini mimi naona. Kwa sababu gani? Ukisikiza muziki ya Msikinde, Msondo, japokuwa ni way back, lakini ilikuwa unazungumza kwa mfano mapenzi, lakini unazungumza mapenzi yenye tija. Mtu amemuoa mwanamke wake, amechukuliwa mwanamke wake, au mwanamke wake mwanaume amechukuliwa na mtu mwingine, ambapo kwenye ndoa, lakini sio mwanamke kupita pita tu, hao wanaita mademu sijui au ni mademu. Kuna kamusi wameandika demu, maana yake ni malaya, mpita njia, ushanielewa? So wa ndoa ndio utakuta nyimbo nyingi sana, sijui unaelewa.
Kweli.
Hata ukisikiliza wazee walivyokuwa wanaandika inaleta mantiki. Sasa nimehamia mtaa wa saba, nadhani unaelewa. Kwa sababu ipi utajiuliza? Kwa sababu hii.
Na ukaja na mtoto Idi.
Mimi nikaja na mtoto Idi, ni kweli watu wanapigwa viberiti. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Yeah.
Vitu kama hivyo vipo, unakuta vinatokea kabisa live. Wewe mwenyewe unashangaa, hii haya sio maadili.
Kabisa kabisa.
Hivyo.
Shukran sana Juma Nature Kiroboto.
Yeah.
Unalipi sasa kwa mashabiki wa muziki ambao wanasubiria hii project?
Well, stay tuned tu katika kila mtandao. Kwanza wiki ijayo tunaangusha vitu ambavyo vimeenda shule.
Okay. Okay, shukran sana.
Alright.